Katika taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari pamekuwa na upotoshaji mkubwa. Pamekuwa na propaganda, wale wakuu wa propaganda wakati wa Ujerumani, wakati wa Nazi walikuwa wanatumia kwamba uongo ukiwa unaurudia kila wakati, ukausema kila wakati, basi uongo huo unaweza ukaaminika kuwa ndio ukweli wenyewe. Imeelezwa kwamba taarifa katika mitandao na yeye mwenyewe katika hata YouTube Maalim Seif ametangaza kwamba ameshinda kesi. Imekuwa kama mtu mzima anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Hakuna ushindi wa kesi kwa mantiki ya maamuzi ya jaji kwamba CUF haina bodi. Sasa kama CUF haina bodi, Maalim Seif amekazana sana kufungua kesi. Kuna zaidi ya kesi 30, ziko 35, 37 zimefunguliwa na bodi kwa mantiki ya maamuzi ya jaji kwamba CUF haina bodi na watu wenye mamlaka ya kufungua kesi ni bodi. Sisi bodi yetu katika kipindi chake chote haijafungua kesi yoyote. Kwa hiyo hizo kesi zote zilizofunguliwa kwa mantiki ya maamuzi yaliyofanywa na jaji, na mimi sio jaji, natumia tu yale mantiki yake kwamba CUF haina bodi, maana yake kwamba kesi hizo zote zimeanguka. Sasa mtu mzima unapojitekenya mwenyewe na kuanza kucheka na kuwahamasisha wapambe na wao wajitekenye, waanze kucheka, wafurahie kwamba mambo yamekwenda vizuri. Naona mwenzangu uzee unamwijia vibaya sana. Namwomba Mwenyezi Mungu na sisi uzee ndio tunaingia huko, basi atunusuru usije ukaingia kama unavyomwijia Maalim Seif. Maalim Seif hana wakurugenzi wa chama, hana kamati ya utendaji. Anayeteua wakurugenzi ni mwenyekiti wa taifa. Salim Bimani, Jussa, wote nilishatengua, nilishawaondoa kwenye ukurugenzi. Mwenye mamlaka ya kuteua wakurugenzi ni mwenyekiti, na taarifa hizo nikazipeleka kwa taasisi husika. Na katika taarifa ya msajili aliyotoa taarifa kwa vyombo vya habari, na vyombo vya habari vinapewa taarifa lakini ndio havivitumii. Taarifa hii ilitolewa tarehe 23 Novemba mwaka 2017. Inaeleza orodha ya viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Sasa ubaya wa msajili ulitokea kwamba baada ya kuwa amekusanya ushahidi wote, kaipitia katiba ya CUF, akasema kwamba kwa katiba ya CUF mwenyekiti halali wa chama cha CUF ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliyechaguliwa mwaka 2014, ambapo pia katibu mkuu wa chama pia alichaguliwa. Sasa imekuwa tena msajili hajui kazi, lakini yeye mwenyewe alikuwa anampongeza. Sasa Maalim Seif anatapatapa na mfamaji ni mtu hatari, manake hataki afe peke yake. Ukitaka kwenda kumuokoa, Beni Haji ametaka kumuokoa kwamba basi hebu niwe katikati hapa mpate fursa, labda mnaweza mkazungumza wenyewe mkayamaliza. Basi tena yeye ameamua, anatangaza kwamba ameshinda kesi, na watu kwa wanawadanganya kabisa, anasema watu wanasherehekea kwamba bodi yetu inatambuliwa, sisi ndio wenye bodi, mambo yetu ni mazuri, jambo ambalo jaji hajalizungumzia kabisa. Jaji kasema taratibu mlizosajili bodi mnapaswa Katika kikao chenu kushirikisha taasisi ya serikali inayohusika na mambo ya vyama vya siasa. Sasa naambiwa na wenyewe wamekutana. Nyie mnajua ofisi kuu ya chama iko wapi? Miaka yote ofisi kuu ya chama iko, na kwa kawaida Maalim Seif engekaa hapa na anapajua Buguruni, lakini anapaogopa kuja Buguruni siku hizi. Sasa nasema wamekutana, baraza kuu limekutana mahala pasipojulikana, sio ofisi inayotambuliwa kuwa ni ofisi ya chama cha CUF. Na wamemwalika nani? James Mbatia na meya wa Ubungo Jacob, kwamba hao ndio wanakuja kuthibitisha kwamba wametimiza akidi. James Mbatia atajua wajumbe wa baraza kuu. Taasisi ya umma ya taasisi ya serikali inayoshughulikia mambo ya vyama ni msajili wa vyama vya siasa. Na sisi katika mikutano yetu yote mikuu, tunapofanya mkutano mkuu, tunaalika msajili wa vyama vya siasa.